Maamuzi magumu kwa ajili yake, na ndio maana natakiwa kusema potelea pote, na ndio maana natakiwa kusema nitabaki peke yangu, na ndio maana natakiwa kusema waache waniache, na ndio maana natakiwa kusema mimi nitaishi hata porini, kwa sababu niliyembeba ni Bwana wa utukufu, ni Bwana wa kujulikana. Wakina Lusia wamemwona, amejulikana, amekuwa baba, amekuwa mzazi, amekuwa mpiganaji wao, anawatetea. Lusia halii tena, maana Bwana wa utukufu ameshuka ndani yake. Sio mchezo, sio wakubaki unaangalia angalia nani ameniacha. Elekeza macho yako mbele. Haijalishi ni mume, haijalishi ni ndugu, haijalishi ni rafiki zako, haijalishi ni wale waliokupenda zamani. Bwana utukufu akishuka ndani yako wanageuka maadui. Hiyo isikupe shida. Haijalishi umezaliwa familia nao moja, haijalishi umenyonyaziwa moja nao. Riabosekerikosa rianariboshikokoya riakosa kanda raboseke. Haijalishi ni mtoto wa miezi 9 tumboni, pita mbele, songa mbele, umembeba Bwana wa utukufu, atajulikana maishani mwako. Matendo yake ni dhahiri, matendo yake ni wazi wazi. Yeye ni Mungu wa nuru maishani mwako. Usiogope, funga mkanda, jifunge ngwamba tumboni, sema potelea pote. Kama nitakuwa nimepotea na Mungu wa Lusia, basi vyovyote nitasonga mbele, maana mbele nayaona matunda. Mbele kuna matunda, mbele kuna matunda, mama yangu, usigeuke geuke, mwangalie Bwana utukufu. Amesalia peke yake, amesalia peke yake. Mungu wa Lusia anajitegemea kwenye maisha yako. Ni nani unayemwangalia tena unamkosea? Yeye ndiye anayeweza kwako. Haleluya! Ni Bwana wa utukufu, ni Mungu wa kujulikana. Hata kama watatukana, matusi hayamzuiagi. Hata kama utatengwa, kutengwa kwako hakuzuii mapenzi yake kwako. Hata kama watasema umezezetuka, waambie nimezezetukia kwa Mungu wa Lusia. Ipo siku watasema una akili. Songa mbele mwanamke. Biblia inasema yeye ni kila kitu, ndani yake hazina zote zimesitirika. Wala usiwe na mashaka. Ujapolala na njaa, songa mbele. Ujapotembea uchi, songa mbele. Ujapotengwa, ujapoonekana si kitu, yeye ndiye anayetufanya kuwa kitu. Yeye anaokota walivyovitupa wanadamu. Yeye anatafuta walioshushwa, maana ndiko alikotokea, alishushwa akapandishwa juu. Oh, yaboseke likosini. Usiangalie kuachwa, usiangalie kutengwa. Ni yeye mwenyewe ameruhusu akushushe ili akuokote chini, maana yeye mwenyewe alishushwa kazaliwa hali. Asante Bwana wa utukufu, asante Bwana wa utukufu. Walivyovitupa ndio unavyovitafuta. Walivyosema wanadamu havifai, unasema kwako vinafaa, na kwako hakitoki kibaya. Baba yangu, hamna kibaya nyumbani mwako Baba. Kwenye Mwanzo unasema kila ulichoumba kikawa vema. Kinywa chako ni vema, Mungu wa Lusia. Wamejaribu wanadamu kusema Lusia hafai, umesema hapana, nimesema ni mimi. Kwangu hakitoki kibaya. Asante Bwana wa utukufu.
Yesu Kristo Bwana wa utukufu awape ninyi roho ya hekima. Paulo anatuombea, anasema huyo Bwana wa utukufu awape ninyi wana ELIKIMU roho ya hekima, roho ya kuwa na Mungu ndani, roho ya kuwa na Mungu ndani. Ukiwa na Mungu ndani utapewa ufunuo wake. Tunaona Lusia amepewa Mungu, amepewa ufunuo, na huo ufunuo umejulikana kwa watu wote.
Nimekuona baba yangu, nimekuona Mungu si anakupendelea.
Asante, asante Mungu wa Lusia.
Erikima baba yangu, Erikima,
Mtumishi wako alituombea akasema, Bwana wa utukufu awape ninyi roho ya hekima.
Erikima, Erikima msaada.
Yakosaka yakosilikosaka. Ukiwa na Mungu utapewa mafunuo. Mungu ni Mungu wa mafunuo. Mungu sio Mungu wa mazoea. Mungu anatakiwa kujifunua kila siku maishani mwako.
Asante baba.
Pokea sifa Mungu wa Lusia.
Erikima,
Unajifunua kwetu kila siku.
Erikima,
Umekuwa Mungu wa mafunuo kwetu.
ona Baba,
Kila siku unatuongoza, unajifunua.
ona Mungu wa Lusia.
Asante kwa ufunuo huu, tukuite wewe ni Mungu wa Lusia. Tumeziona nguvu zako Baba. Ufunuo huu umetupa nguvu, umetupa ushindi na zaidi ya kushinda.
Baba yangu,
Mtumishi wa Mungu Paulo alituombea, tulikuwepo ulimwengu wa roho alituombea.
pigania baba yangu.
Tumemwona wana ELIKIMU ametupa roho ya hekima na ya mafunuo. Sakaibosi. Asante baba yangu, asante Mungu wa Lusia. Pokea sifa na heshima. Anasema wape roho ya ufunuo katika kumjua yeye. Roho Mtakatifu Mungu wa Lusia, tunashukuru kwa ajili ya mtumishi wako Paulo. Alichokisema kimetukuta. Mbingu zimetupendelea, zimetupa roho ya hekima mahali hapa, zimetupa roho ya ufunuo katika kumjua yeye. Tumemjua Mungu wa Lusia, azoeleki jamani, achunguziki jamani, atambulikani jamani. Yeye ni Mungu ambaye ni siri. Hatukujua ya kwamba yeye ni siri. Ametufunulia, amesema hata huyo Lusia ni siri yangu, ndio maana amekataliwa. Huo ni ufunuo kutoka kwake. Siku ya Osaka. Asante Mungu Lusia.
Umetukumbuka baba yangu, umetukumbuka baba yangu, umetukumbuka Mungu wa Lusia. Unaweza baba yangu, nani kama wewe?
Natamani nikujue,
Nani kama wewe?
natamani nikujue, Amejifunua tumekuwa salama. Kwa kuwa amejifunua kwa ufunuo tumekuwa salama. Iko siri ndani ya ufunuo juu ya Mungu. Mungu akijifunua kwako unapewa ukurasa mpya. Hautakuwa kama ulivyokuwa. Tunatetewa kwa ajili ya ufunuo. Tunapiganiwa kwa ajili ya ufunuo. Tunashindaniwa kwa ajili ya ufunuo. Tumekuwa washindi na zaidi ya kushinda kwa sababu ya ufunuo. Oh, asante Yesu Kristo.
Baba yangu.
Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye.
Elikimu mtetezi. Ndio. Asante baba yangu.
Asante Mungu wa
Asante baba yangu.
18. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Tunaombewa, tunaambiwa Mungu afungue macho ya mioyo yetu, macho ya kule ndani yatiwe nuru, yatiwe nuru. Tusiwe vipofu kuhusu Kristo.